Mtazamaji na msikilizaji wa kipindi hiki cha Delante, Bwana Yesu asifiwe. Ninakukaribisha katika mfululizo wa kujifunza neno la Mungu, na ninayezungumza nawe ninaitwa Mchungaji Nashon Lameck, mchungaji wa kanisa la Waadventista wa Sabato, na ninakutakia baraka katika kipindi hiki unapotazama na kusikiliza. Bwana Mungu akubariki na Mungu akujibu na akusaidie katika changamoto ulizo nazo. Kitabu cha Samueli wa kwanza na ile sura ya 4 na lile fungu la 11, neno la Mungu linasema, hilo sanduku la Mungu likatwaliwa, na Hofni na Finiasi wale wana wawili wa Eli wakauawa. Ninarudia tena, hilo sanduku la Bwana likatwaliwa, na Hofni na Finiasi wale wana wawili wa Eli wakauawa. Bwana Mungu alibariki neno hili takatifu kwa jina la Yesu Kristo, amina. Tufumbe macho tuombe. Baba yetu wa mbinguni, ninakusihi sana Yesu Kristo uonekane katika neno hili, utuvute kwako tuupate wokovu na uzima wa milele, kwa jina la Yesu Kristo, amina. Kitabu cha Samueli wa kwanza na kitabu cha Samueli wa pili ni vitabu ambavyo vinarekodiwa katika maandiko ya Waebrania pamoja na kitabu cha Wafalme kama vitabu ambavyo vinazungumza habari ya Mungu ambaye ndiye aliyekuwa kiongozi wa taifa la Israeli. Lakini Mungu huyu aliyekuwa kiongozi asiyeonekana wa taifa la Israeli, kabla ya kuweka wafalme walikuwepo waamuzi, na baada ya kipindi cha waamuzi kuwa kimepita katika safari ya wana wa Israeli, wana wa Israeli wakamwomba Mungu awapatie mfalme kama mataifa mengine. Mpendwa, yawezekana nawe umeomba kufanana na watu wengine. Leo wako watu wanatamani kufanana na wachungaji kadhaa. Leo wako watu wanahitaji kufanana na watu fulani huko wanaowatazama. Mungu akusaidie kujua ya kwamba wewe ni wa muhimu na jinsi alivyokuumba wewe ni wa pekee. Omba Mungu akufanye ufanane na Yesu Kristo. Wana wa Israeli walimwomba Mungu na kusema, tunahitaji utupatie mfalme kama mataifa mengine, kitu ambacho kilikuwa sio sahihi. Ni kana kwamba walimkataa Mungu katika akili zao, walimkataa Mungu katika mawazo yao, maana walimwambia, wewe hatuhitaji tena uongozi wako. Wako watu wanaomba kufanana na watu. Nakutia moyo, omba ufanane na Yesu Kristo. Yesu Kristo ndiye kielelezo chetu. Omba ufanane na Yesu Kristo. Maana ninakumbuka katika safari ya mwisho kabisa ya utumishi wa Eliya, alipomwambia Elisha, omba chochote unachokitaka. Elisha kuomba afanane na Eliya? Hapana. Badala yake aliomba apate Roho Mtakatifu. Wako watu wanaomba wafanane na wazazi wao, lakini laiti Mungu angenisaidia na kusaidie uone umuhimu wa kumwomba ufanane naye. Fanana na Yesu katika maongezi yako, fanana na Yesu katika kuishi kwako, fanana na Yesu katika nyumba yako, fanana na Yesu katika mahali pako pa kazi, fanana na Yesu. Fanana na Yesu na si kufanana na kiongozi wako. Wana wa Israeli walipomkataa Mungu, Mungu akasema sawa, nitawapatia kile mnachokitaka. Wakamchagua mfalme ambaye alikuwa ni Sauli mwana wa Kishi. Lakini basi kabla ya utawala wa wafalme walikuwepo watu wanajulikana kama waamuzi, ambao walikuwa ni waokozi wa taifa la Israeli, ambao Mungu aliwachagua kama watu mbadala wa kuwaokoa katika mateso na matatizo yao. Walihudumu kama makuhani, walihudumu pia kama wafalme, Walihudumu kama waamuzi wa kuwapatia haki. Samueli sura ya 4 inaelezea habari ya mzee mmoja na vita ambayo ilipiganwa kati ya taifa la Mungu Israeli pamoja na Wafilisti. Wafilisti waliokuwa adui wakubwa wa wana wa Israeli. Taifa la Wafilisti wakawa ni adui wakiwatesa na kuwapiga taifa la Mungu, na kisha wakasema, mara hii tunahitaji kujipigania ili tuwe huru. Mpenzi mtazamaji, hakuna mtu yeyote anaweza kujipigania mwenyewe akashinda. Hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kujipigania akashinda. Hata wewe mwenyewe hauwezi kujipigania. Wako watu nimewaona wanasema, hapana, ni haki yangu hii, nitapambana kwa chochote ili mradi tu nipate. Usijipambanie. Yesu Kristo pekee ndiye awezaye kutupambania. Wana wa Israeli wanaposema na tujipambanie, wanaenda vitani. Wanaenda vitani, cha kwanza hawajamuuliza Bwana, jambo ambalo ni baya. Leo wako watu wengi wanalia kwa sababu hawakumuuliza Mungu katika machaguzi yao. Walimwacha Mungu nyuma, wakafanya maamuzi yao, wakaanzisha mahusiano, wakaanzisha biashara, wakaanzisha familia, wakafunga na kuanzisha ndoa, wakafanya mambo mengi yaliyokuwa yanatumia na kugharimu fedha kiasi kikubwa, lakini nyuma wakimwacha Mungu. Ninakupendekezea chochote unachokifanya, chochote, mshirikishe Mungu akuongoze. Leo wako watu wanalia machozi, wanalia, wanalia, wanalia kwa sababu walimwacha Mungu kabla ya kufanya maamuzi. Wana wa Israeli wakaondoka, nao wakapanda mpaka bonde mahali panaitwa Afek, na wakaketi hapo kupigana na taifa la Wafilisti. Kwa nini walipanda kupigana na taifa la Wafilisti? Ni kwa sababu walikaidi sauti ya Mungu. Mungu alipowaambia, nendeni mkawapige Wafilisti, mkawaondoe kabisa katika nchi ninayowapa, katika siku za Yoshua. Wao kwa sababu ya kukaidi na woga na hofu na mashaka wakashindwa kuwaondoa. Na mwisho taifa la Wafilisti wakawa ni adui wakubwa, na sasa wanakwenda kupigana nao. Wanakwenda kupigana, na mara hii wanapokwenda kupigana, kiongozi wao ambaye ni Eli, kwani Eli amebaki Shilo, maana ni mzee sana asiyeweza kwenda vitani pamoja na watu. Eli ana watoto wawili, Hofni pamoja na Phineas. Watoto hawa ambao neno la Mungu linarekodi habari zao ya kwamba walikuwa ni watoto wa ovu, walikuwa ni watoto ambao walichaguliwa katika nafasi za kuongoza kama viongozi wa dini waliomwakilisha Mungu, lakini walikuwa ni waovu. Matendo yao, maisha yao yalikuwa ni maovu, hayakuonesha picha ya Mungu ambaye ni mkamilifu kwa watu wake Israeli. Watu walipokuja kutoa kafara za wanyama katika hema takatifu, vijana hawa walitenda isiyo kawaida ama utaratibu wa dhabihu. Lakini si hivyo tu, hawa watoto wa mzee Eli wakaenda mbali zaidi, wakafanya uasherati na wanawake waliokuwa wakihudumu katika hema takatifu. Wanawake hawa waliokuwa wanakwaya wazuri, wana wa Eli wakafanya nao uasherati na uzinzi. Mungu akiangalia matendo yao, Bwana akakasirika, maana aliwaongojea na kuwavumilia taifa la Israeli, lakini wana wa Israeli walikuwa wamemsahau Mungu wao pamoja na viongozi wao. Ni kipindi hiki ambacho wana wa Israeli kila mmoja alikuwa anafanya la kwake analoliona kuwa ni jema. Mungu akavumilia, akashindwa. Mpendwa, hicho unachokifanya Kama ni kibaya, Mungu amekuvumilia. Yawezekana leo ndiyo mara ya mwisho Mungu anakuvumilia hilo jambo lako, na kesho utajulikana, atakuweka wazi. Yawezekana hicho unachokifanya mbele za Mungu, Mungu amekuvumilia sana. Unawatesa watoto wako, unamtesa mme wako, unamtesa mke wako, unawatesa watu, unawatesa wafanyakazi wenzako nao walio chini yako, unawatendea washiriki wengine mabaya, wanakwaya unawatendea vibaya kama kiongozi. Mungu anakutazama. Geuka, yamkini leo ndiyo mara ya mwisho. Kikombe cha ghadhabu kinapojaa, ghadhabu hiyo ya Mungu itamwagwa juu yako. Eli hakujua, wala watoto wake hawakujua, wala taifa la Israeli hawakujua ya kwamba kikombe chao kilikuwa kimejaa na sasa Mungu alikuwa anakimwaga, wayapokee matokeo ya kumwacha yeye kama kimbilio na Mungu katika maisha yao. Wanapokwenda Afeki, wanapigana, taifa la Wafilisti wanawashinda Israeli. Watu ambao walikuwa wanaabudu miungu, inawezekana vipi kuwashinda watu walio na Mungu wa kweli? Inawezekana vipi watu wanaotumia uganga kuwashinda watu wanaomuomba na kumtumaini Mungu? Inawezekana vipi? Leo katika jamii yetu wako watu wanaogopa ushirikina na uchawi. Inawezekana vipi? Unaye Mungu wa kweli, unaogopa vipi? Wako watu wanaogopa usiku kulala, wanasema hatulali usiku, mtaani hapa kuna shida, kuna shida, hatulali. Unashindwa vipi kulala kama Mungu wa kweli unamwabudu? Wana wa Israeli walipigwa. Kupigwa kwao kwa wana wa Israeli kunaleta maswali mengi sana, ya kwamba wanawezekana vipi kupigwa watu ambao ni wacha Mungu? Wanawezaje kupigwa watu ambao wanamwabudu Mungu wa kweli? Wanawezaje kupigwa watu ambao Mungu amewarithisha nchi ya Kanaani? Wanawezaje kupigwa? Unajiuliza, Mungu anawezaje kuacha niaibike, biashara zangu ziharibike, watoto wangu waharibike, masomo yangu ni feli, mashamba yangu yaharibiwe, nyumba yangu iungue, watu waibe nyumbani kwangu. Inawezekana vipi? Mungu alilala? Kitabu cha Zaburi ya 121 anasema Mungu hasinzii wala halali. Mungu alikuwa wapi ambapo taifa la Wafilisti walipowapiga Israeli? Mungu alikuwa wapi? Mungu alikuwa wapi baba yako alipokufa? Mungu alikuwa wapi? Mungu alikuwa wapi wana wa Israeli wanapokwenda kupigana na taifa la Wafilisti? Eti Mungu ananyamaza. Taifa la Israeli wanapigwa watu wa kweli wa Mungu. Mpendwa, hata hali ulionayo si kwa sababu Mungu hayupo. Si kwa sababu Mungu hawezi. Ni kwa sababu umemwacha Mungu. Amka! Amka! Maana mateso na kushindwa kwako vitani ni kielelezo ya kwamba haumwabudu Mungu katika kweli. Maana yeye anaahidi, nitakushindia. Anaahidi katika kitabu cha Isaya 42 na Isaya 43 ya kwamba ujapopita katika bonde la uvuli wa mauti, ya kwamba nitakuokoa. Lakini katika kitabu cha Isaya pia anasema ujapopita katika maji mengi hayatakugharikisha, wala uendapo katika moto hautakuunguza. Mungu alikuwa wapi? Mungu alikuwa wapi Israeli walipopigwa? Mungu alikuwa wapi? Mungu alikuwa wapi? Mungu alikuwa wapi? Mara ya pili wanakuja wanasema tumepigwa ni kwa sababu hatukulichukua sanduku la agano la Mungu. Sanduku la agano la Mungu lilikuwa linahusiana vipi na ushindi? Lilikuwa linahusiana vipi na ushindi? Sanduku la Mungu katika kile kitabu cha Kutoka 25 na lile fungu la 8, neno la Mungu linasema, nao wanifanyie patakatifu nipate kukaa kati yao. Mungu anamwambia Musa, wanifanyie patakatifu Niketi kati yao. Sanduku la agano lilikuwa na maana ya kwamba Mungu anakaa katikati yao. Wana wa Israeli wanapopigwa hawamwangalii Mungu kama mwokozi wao, wanaangalia sanduku la agano kama mwokozi wao. That is wrong. Kitu ambacho ni makosa. Wako watu hawamwangalii Mungu, wanaangalia kawaida za dini. Wako watu hawamwangalii Mungu, wanaangalia utaratibu wa dini au dhehebu. Mungu ni zaidi ya dhehebu. Mungu ni zaidi ya kawaida ya dini. Wana wa Israeli tumaini lao haliko kwa Mungu tena kama kiongozi wao. Tumaini lao liko kwenye sanduku. Sanduku ambalo lilikuwa ni mfano wa uwepo wa Mungu katikati yao, si halisi, bali ni ishara ya uwepo wa Mungu katikati yao. Lakini kwa kuwa walikuwa wamemwacha Mungu, sanduku halikuwa na uwezo wa kuokoa, maana walimwacha Mungu. Sura ile ya 4 na lile fungu la 4, neno la Mungu linasema na kitabu cha Samueli wa kwanza: basi wakatuma watu kwenda Shilo, nao wakalileta toka huko sanduku la agano la Bwana wa majeshi akaye juu ya makerubi, na Hofni na Finehasi wana wawili wa Eli walikuwako huko pamoja na sanduku la agano la Mungu. Na sanduku la agano la Mungu lilipoingia kambini, Israeli wote wakapiga kelele kwa sauti kuu, hata nchi ikavuma. Nao Wafilisti waliposikia mshindo wa zile kelele walisema, maana yake nini mshindo wa kelele hizi kubwa katika kambi ya Waebrania? Wakatambua ya kuwa sanduku la Mungu limefika kambini. Wafilisti wakaogopa, maana walisema, Mungu ameingia kambini. Wakasema, ole wetu, kwani halijawa jambo kama hili tangu hapo. Ole wetu, ni nani atakayetuokoa na mkono wa miungu hawa walio hodari? Hawa ndiyo miungu waliowapiga Wamisri kwa mapigo ya kila namna jangwani. Fungu lile la 9 ninalipenda, anasema iweni hodari na kufanya kiume. Iweni hodari. Lile fungu la Yoshua 1 fungu la 10 pia Mungu anamwambia Yoshua kuwa hodari. Lakini hapa ni Wafilisti wanaambiana wao wenyewe, iweni hodari na kufanya kiume, enyi Wafilisti, msije mkawa watumwa wa Waebrania kama wao walivyokuwa watumwa wenu. Fanyeni kiume mkapigane nao. Na kitu cha kushangaza, fungu lile la 10 neno la Bwana linasema Wafilisti wakapigana nao, Israeli wakapigwa, wakakimbia kila mtu hemani kwake, wakauawa watu wengi sana. Maana katika Israeli walianguka watu 30,000 wenye kwenda vitani kwa miguu. Hilo sanduku la Mungu likatwaliwa, na Hofni na Finehasi wale wana wawili wa Eli wakauawa. Mungu wa mbinguni, ulikuwa wapi? Wana wa Israeli baada ya kuleta sanduku bado wakapigwa na watu 30,000, watu 30,000 waliokwenda vitani. Hawa ni mashujaa, hawa ni baba wa watoto, hawa ni waume wa wake, hawa ni ndugu, hawa ni maaskari, hawa ndiyo wajenzi wa taifa la Wayahudi. Wamepigwa, wamekufa Waebrania vitani. Kushindwa huku kulileta maswali mengi sana katika vichwa vya Waebrania. Swali namba 1 lilikuwa, je, Mungu tunayemwabudu ni Mungu asiyeona? Swali la pili lilikuwa, je, Mungu tunayemwabudu ni Mungu asiye na uwezo wa kuokoa? Swali namba 3 walilokuwa nalo, je, Mungu huyu ambaye tuliamini habari zake angetusaidia, je, ameshindwa tuwatumaini miungu ya Wafilisti? Yawezekana nawe uliambiwa ukifunga Mungu atakuponya, na umefunga lakini bado ni mgonjwa.
Inawezekana nao uliambiwa ukileta zaka Mungu atakubariki. Umeleta zaka na sadaka, hujabarikiwa bado. Inawezekana nao uliambiwa ukitunza Sabato Mungu atakubariki. Haujaitunza Sabato, umeitunza Sabato lakini bado. Inawezekana nao uliambiwa ufate tamaduni na taratibu za dini au dhehebu fulani, lakini ulipojitahidi sana kufanya haukuona chochote. Ninakutia moyo, bado kuna tumaini. Maana acha kuweka tumaini lako katika tamaduni. Weka tumaini lako kwa Mungu ambaye atakuongoza katika neno lake takatifu, Biblia. Maana yeye haangalii kawaida za wanadamu, bali analiangalia neno lake apate kulitimiza. Wana wa Israeli walipigwa kwa nini? Kwa sababu hawakuweka tumaini lao kwa Mungu. Waliweka tumaini lao kwenye sanduku. Lakini baada ya kuweka tumaini lao kwenye sanduku, wana wa Israeli walikuwa hawajajitakasa. Mioyoni mwao walikuwa wamemwacha Mungu, na viongozi wao walikuwa wamemwacha Mungu, na hata Eli kuhani wao alikuwa amemkosea Mungu, na Mungu alikuwa amesema, nitamwangamiza Eli, nitawaangamiza watoto wake, nami nitamchagua mwingine atakayesimama mahali pake. Na huyo si mwingine bali ni huyu Samueli anayetuandikia habari za kitabu hiki kuhusu Mungu, ya kwamba baada ya Eli kuhani, Samueli ndiye aliyechaguliwa. Mtu wa Mungu, ninakukumbusha tena, Mungu anao watu. Kama wewe ukishindwa kuwa mwaminifu, atawachagua wengine kwa ajili ya kazi yake. Mungu anao watu, atawachagua wengine ili kusudi lake la kuwaokoa wanadamu liweze kutimia. Mungu anao watu ambao hakika yake Mungu anawajua, maana wanamheshimu na kumtii. Eli alikuwa ni mwamuzi wa Israeli kwa muda wa miaka 40, lakini alikufa kifo cha ajabu, kifo cha aibu, maana katika siku zake sanduku la agano ambalo lilibeba jina takatifu la Mungu lilikuwa limechukuliwa kwenda katika nchi ya watu wasiotahiriwa, yani Wafilisti. Katika siku za Eli watoto wake walikufa kwa kuwa walikuwa wamemwacha Bwana. Ninakutia moyo wewe mzazi ulioko hapa, wasimamie na kuwafundisha watoto wako kumcha Mungu wa kweli, wamwabudu Mungu wa kweli, wamtii na kumheshimu Mungu. Wanapokuja kanisani waheshimu ya kwamba ni kanisa. Wanapofanya vyote wakumbuke ya kwamba Mungu anawatazama. Wafundishe kubaki kuwa waaminifu. Na hata viongozi wale ambao wamepewa dhamana ya kuwa ndani ya kanisa, wewe ni shemashi, kuwa mwaminifu katika ushemashi wako. Wewe ni mwazini, kuwa mwaminifu katika uwazini wako. Wewe ni mzee wa kanisa, wewe ni mkuu wa majengo, wewe una cheo chochote ndani ya kanisa, kuwa mwaminifu, maana Mungu anawachukia wasio waaminifu, maana wasio waaminifu wataangamia. Haikusaidia kuwa kuhani, haikusaidia kuwa kiongozi, haikusaidia kulileta sanduku la agano. Badala yake walipigwa kwa maana walimsahau Mungu. Usimsahau Mungu. Ni kitu gani je ambacho kimekufanya umsahau Mungu? Je, ni ugonjwa? Usimsahau Mungu. Je, ni maisha kuwa magumu? Usimsahau Mungu. Je, ni watoto? Usimsahau Mungu. Usimsahau Mungu. Baki kuwa mwaminifu, usimsahau Mungu, maana Mungu si mbali, atakuja kukusaidia. Wana wa Israeli wakiwa wamepigwa, Eli amekufa, watoto wake wamekufa, wana wa Israeli wamebaki na maswali mengi kichwani. Ndipo kitabu cha Isaya ya 42 kinasema, kitabu cha Isaya 42 fungu lile la 8 linasema, mimi ni Bwana ndilo jina langu, na utukufu wangu sitampa mwingine, wala sitampa sanamu sifa zangu.
Mungu sasa anasema, sitawapa sanamu sifa zangu, wala sitakubali jina langu linajisiwe. Yeye mwenyewe Mungu akaamua kujipigania kwa ajili yake mwenyewe. Ukisoma sura ya 5 ya kitabu cha Samueli wa kwanza na sura ya 6 ya kitabu cha Samueli wa kwanza, kinaonesha ya kwamba Mungu aliamua kujipigania yeye mwenyewe. Maana walipokuwa wamelichukua sanduku la agano wakiliweka katika hekalu la Dagon, Mungu akamwangamiza Dagon, mungu wa Wafilisti. Lakini pia walipokuwa wamelichukua sanduku wakalipeleka katika miji ya Wafilisti ile mitano, Mungu akawapiga kwa magonjwa na kwa majipu mabaya. Wafilisti wakasema, hatuwezi kuendelea tena kukaa na hili sanduku la Mungu wa Ibrania, lirudisheni, lirudisheni. Mpendwa, ni Mungu yupi unayemwabudu? Mimi ninamwabudu Mungu anayejipigania yeye mwenyewe. Ninamwabudu Mungu anayejipigania yeye mwenyewe kwa ajili ya jina lake. Ninamwabudu Mungu anayewapigania watu wake waliochagua na kuyatoa maisha yao kwake. Nawe ninakupendekezea wakati huu, mchague huyu Mungu anayejipigania mwenyewe. Mchague huyu Mungu anayewapigania wote wanaomwamini na kumwabudu. Mpokee huyu Yesu, huyu Mungu ambaye ahadi zake ni za kweli na za hakika. Ni kitu gani? Ni kitu gani? Ni kitu gani ambacho kinakufanya ushindwe vita mbele ya adui zako? Ni kitu gani? Je, ni kiongozi? Je, ni mume wako? Ni kitu gani? Lakini katika somo hili tumeangalia ya kwamba Mungu hashindwi. Pale unapohisi ya kwamba Mungu ameshindwa kukuponya, Mungu hajashindwa. Mungu ni mponyaji. Je, Mungu anajali? Pale ambapo unaona umetendewa mabaya, nataka nikwambie Mungu anajali. Pale unapohisi ya kwamba Mungu amekusahau, amekuacha, Mungu hawezi kukusahau. Mpendwa, wana wa Israeli walijua Mungu amewasahau, lakini kumbe Mungu hakuwa amewasahau. Baadaye Mungu anakuja na kuwaokoa taifa la Israeli mikononi mwa adui zao. Maana si mbali Mungu anamchagua Sauli na kisha Daudi, wafalme waliokuja kuwaokoa taifa lake kwa ajili ya kuwafanya waone baraka za Mungu katika maisha yao. Nasi tulikuwa wafu katika dhambi, tulikuwa wagonjwa, tulikuwa katika vifungo. Yesu akaja akatumwa na Mungu kama mwamuzi na kama mfalme kuja kutushindia. Ninakupendekezea wakati huu mwamini Kristo, huyu Yesu mwamini na umpokee kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Bwana na akubariki.